JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Walumanye auki mwana wa Salum.
Abeni iye kabisa.
Uki watumile bayuchiminya na masimu na bintu byose. Bali bayongo konde mwana wa Salum. Boba muntu. Na basoke.
Makata sasa muola aji keka ruo. Baila keta mu yolo to shika o. Iyo moronda wiyo iyo moronda wiyo.
Ebe betu babiri bayatu muyobira.
Eh.
Eno munina. Lakini ba yusombe jani bo mbaka.
Ndata bago wego. Twalumanye. Kile aloendelea ubali. Nje balweko njita balweko. Ungo pe.
Hii. Vile ilivyo sasa.
Kwa simu gani? Hii ndio ama uko wapi?
Wani katu pale tu mimi na roya kamera mena na filme tu kisha tunarudi msibani hapo.
Naam. Tunaandaa tu shimo.
Nakuja sasa hivi hapo kwako.
Naam.
Ah.
Bibi ni za mama yangu.
Ni basi ipanze tena mikono.
Miaka 102.
Na sio ndio?
Sio hivyo tunamaliza, tunabandua zote tunatoa.
Tunatia hapo.
Ameshakaenda mapema miaka 30.
Kitia ndio tunanyanyua tena tia hapo.
Yaani baadaye wakianza tu na nani kule tunachanga mchanga.
Toka amefariki miaka 30 mama yangu mzazi.
Wakifika tunaweka jeneza tunaweka hivyo, huku tunachanga ile mchanga ndio tunamwaga moja kwa moja
Aha. Tunapiga juu.
Naam.
tunaenda nyumbani sasa.
Hapa samani sasa.
Wanafunzi tu ndio
Hii mbao tuozaka hatutadurukiana.
tunazanga simenti na ndio maana tumefika hivi. Hiyo mbao ni accessory cha kwanza.
Miaka mingapi?
Eh?
Miaka mingapi leo unasema?
Kisha kwa miaka 40.
40.
Haiko sasa.
Yeah.
Vitaoza. Lakini ilikuwa siku hiyo wanakataza kuingia na simu.
Wala wananiambia eti habana maisha na habana maisha.
No, maji yamekauka.
Hakuna nimeshatafuta huko hamna maji.
Umoja sister hapo.
Maji ya kunywa. Bomba likauka leo. Sasa mtafuta maji wapi? Hakuna ya kushimama, maji lazima ionekane.
Kata hiyo kubwa.
Eh? Ya kunywa si kwa tatizo mzee, tulikuwa hata makreti ngapi wa nini wa uwai hapo wa nini tia tu ah?
Kata kwanza hiyo ndio tuunganishe hapo. Unajua hapo huko nafunga hapo ila bado kumaliza. Bado kuna nondo hapo. Tukate tu hivi tuunganishe.
Hapana, gilipendo pagani hiyo.
Kwanza kula. Piga doze kwanza pete mulumbe.
Petu kidogo tena.
Wanasema hapa walitunyima maji.
Jana kulikuwa
Tunaweza kumrudishia nao akanyang'anya moja kwa moja.
Hapa ndio walitunyima maji.
juzi ndio kulikuwa pombe.
Kia beba maji.
Nilisikia juzi kama na
Ushaanza shooting. Kia.
Unje.
nilisikia.
Katikati ndo wapi?
Sahi sauti kama zote.
Mpime, mpime, mpime.
Sio kupima tu, kuangalia tu draft 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 na 2 na 3 na 4 18 1 2 3 4 5 6 7.
545 mwanataka 26 zote. Nilisikia. Nimeshuka mandhari ya huko. Eh? Ndio mandhari ya malaloni huko. Sasa tena shuti na jiko kule. Eh?
Wamekataa na maji yao.
Tunatoka leo.
Kijana mare, kijana karibu ni ndoo sita.
Hesabu.
Zilikuwa mbili ndo zilitoka.
Na bale kwa tunataka kwamba tusi wenyewe.
Makundi ilikuwa jana hapo.
Sisi tunataka kwamba kama mara pili.
Bali bali. Baba baji.
Batatu. Wamechoka.
Baba batatu. Nani alienda kuja?
Ona kuya huku sote tuonekane.
Yeah, shuti tu baba, shuti. Shuti tuko na chopoa hapa.
Tunasaga tomate hapa.
Shuti huku baba, shuti.
Shuti ni cabbage.
Angalia cabbage.
Hiyo sabuni ni ya kuosha masahani.
Batu ba klasi ya 9 gisi tuko na pika.
Na sisi tunasaga tomate.
Tunaenda shule klasi ya 9 kwa
Wale hawajui kusaga tomate.
Mama vile iko pale tu kuonja.
Nao ndio mama yetu wa restaurant.
Mimi hapa ndo mwalimu.
Mwalimu mkuu.
Aone kuto la kabisa.
Usitukamate meno wazi huko.
Subiria tata, watoto kwanza tuikale kwanza kwa mama Devile. Tuangalie tuko kwa mama Devile
Rudilia hapa Tunakuja kumkabidhi sabuni na fomu.
Na kumuonja cabbage.
Wenyewe walikia kuleta.
Nishaona vyetu vilinda vya cabbage.
Nasema kusaga tomate za kuweka kwenye cabbage ndagala za kidogo.
Ni nani huku na mimi niko na nani ndagala? Niko kalanga ndagala.
Kaka na tomate hapa tena.
Bado sijaweka tomate na tomate zangu hizi za ndagala. Ona shia onge wazi. Yarebe kale kandoke kalikuwa
Na ile
Na mie hapa na tomate mama Yusufu huyo.
Mama masahani bana.
Karame.
Nashika.
Mare.
Kuonekana kisusu.
Dunia,
Hakuna rafiki sawa na Yesu, yeye ni rafiki mwema.
dunia,
Hakuna rafiki sawa na Yesu, yeye ni rafiki mwema.
rafiki,
Rafiki kigeugeu, nimekutambua, ijapo wasema nami moyoni wanichukia.
rafiki.
Tuheshimiane. Habari zenu humo? Tuheshimiane mami, uko mtu kaka yetu. Uko mtu kaka yetu. Leo alienda na mwanamke bengi wako mhesabu wakati kutuni watu hesabu na wewe uko amo.
Leo na kikao kumua, mulimuka kikao kamuua leo.
Baba tushika picha sio tuende Marekani. Hauna akili timamu.
Autende mutende.
Abi.
Ni nini?
Leo busharati wake leo wareka ndio
Naenda ni saa ya mbaya hii.
Umeiona? Umeona? Sawa. Basi tutampatia hiyo nani. Sasa nijua hapa niko msibani, nilikuwa nataka yeye apate 5,000 kwa mkono. Bo wewe toa kwanza hiyo 5,000 magazo ni ngapi? Sasa nitapenda umpatie nani? 4,000. Utampatia hiyo kwanza hiyo. Hiyo
Huyu wewe kwa bora yako. Alex kono kamera kaenzi kalikunai. Takono kamera kaenzi.
Niko msibani mwanangu, subiri nitakubipu nipige baadaye. Eh, hapo ofisini.
Awala ilelo. Ojo. Ilelo ano.
Tungi vila
Chancel Mbemba walo una pardon eh. Bashabiki.
Lola kwanza huyu.
Eh?
Hawa lakini wanatupiga hawa. Wanatupiga hawa. Si bora tu uitengenezeshe afu utia kwa carpet. Zina zidi. Piga carpet mwisho. Hii si bora tupige carpet. Bora tutengeneze upige carpet. Mbona sasa ni bei? Hata saki
Rangi sasa hivi.
Sasa hivi
Hii bakisha chelewa kwa wakaona waijenge hivyo.
Yes.
Mwanamke baingie mkaikaa hapo karibu mkiita. Rangi ngapi? Tutafuta basi.
Nishamwaga, nishaweka pasi. Nishapuliza. Nishapuliza. Walikuwa huoni. Ule mtafungua. Hapa iko arrange hapa.
Watafungua kule.
Eh, iko arrange hapa mzuri.
Watafungulia kwa kichwa.
Hatujaweka vizuri mkubwa. Tusogeze kwanza kule vizuri kule juu ya kufungua tu mara moja. Hatujaweka vizuri. Tusogeze kule vile. Hatu akifungua leta tatizo. Kama vile mnaweka kusia kule mbele. Hapana, unasogea sana kule.
Ile tumkie kwa.
Wako wanashangaa. Watu tunashangaana kweli.
Nenda narudia rudia.
Unakaa katikati bwana, unasikia? Afadhali mkaa kule unakaa mbele.
Taratibu taratibu. Shusha chini.
Uko mbinguni wakushangilie. Uko kwa Baba wakushangilie. Mbinguni juu wakushangilie.
Namwenda kwetu.
Uko kwa Baba wakushangilie. Kushangilie. Uko mbinguni wakushangilie.
Uko mbinguni juu wakushangilie. Uko kwa Baba wakushangilie.
Uko mbinguni juu wakushangilie. Uko mbinguni wakushangilie.
Uko mbinguni juu wakushangilie. Uko kwa Baba wakushangilie.
Aya watata becha omboka yeto ya lembe. Aya watata becha omboka yeto ya lembe. Aya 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 watata becha omboka yeto ya lembe. Waya watata becha omboka yeto ya lembe. Waya waya chichose ichaya chana ndombe chose ichaya. Waya yo waya. Natamani kwenda mbinguni kule kwa Baba, mimi natamani,
Natamani kwenda mbinguni kule kwa Baba.
natamani,
Natamani kwenda mbinguni kule kwa Baba.
natamani kwenda mbinguni kule kwa Baba, mimi natamani.
Natamani kwenda mbinguni.
Mungu atutie nguvu ya kupokea msiba huu kwa imani kuu. Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetuonyesha njia endayo kwa Baba yetu wa mbinguni, Bwana uturumie.
Bwana uturumie.
Bwana wetu Yesu Kristo, uliyeleta uzima duniani kwa kifo chako, Kristo uturumie.
Kristo uturumie.
Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetayarisha makao yetu mapya katika nyumba ya Baba, Bwana uturumie.
Bwana uturumie.
Tuombe. E Bwana,
Tatu. Aje kwa babu wangu.
Tunaona sauti yenu Bikira Maria.
tunajua ya kwamba tumekusanyika hapa tuliyemfahamu. Sasa ametoweka, ameaga dunia, na leo tupo hapa ili tuweze kumsindikiza.
Kuhakikishiwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye hukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ufaao na wakati usiokufaa, karipia na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Neno la Bwana. Somo la Injili. Yesu ambaye anafuata mapenzi ya Mungu Baba hawezi kumtupa mtu yoyote mwenye imani, matumaini na mapendo. Maana ni mapenzi ya Mungu kwamba asipotee mmoja kati ya hao, tena hataka hao wote wafufuliwe katika utukufu. Ni Injili ya Yohane sura ya 6 aya ya 37 hadi aya ya 40. Tusimame wote kwa mashangilio.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati kweli ni mwema. Jameni, tupo hapa tunapokuwa sehemu ambapo tumempoteza mtu, tumekuwa na marehemu, watu husema mengi sana, lakini katika masomo yetu ya leo, ikiwa tumeyafuata vizuri, imegusa miaka ya watu na maisha ya watu. Hapo zamani, enzi zile za kale, mtu akiwa na miaka mingi sana, huyo amekamatwa sawa vile maktaba. Mtu mwenye ufahamu, mtu wa heshima sana, kila jambo likipitika kwenye familia watu wanamwendea. Na familia ambayo imekosa wazee ilikuwa familia ambayo kweli maisha yawezi kuendelea vizuri. Tumewapenda sana wazee na tumekaa pamoja na wazee, na hao wamekuwa washauri wa vijana. Lakini mtazamo huo umebadilika. Mtu akiwa na miaka mingi sana, watu wanajiuliza kale kazee kana nini kabisa, hadi mpaka leo kanaishi. Inawezekana kale kazee kanajipamba sana, huenda kale kazee ni kalozi. Yaani wazee wote hapa duniani ya leo, yaani dunia yetu inawakamata sawa vile Wao ndio watenda mabaya. Vijana wote ni watakatifu. Hakuna kijana hata mmoja mlozi, hata mmoja. Lakini wazee ndio walozi. Kijana akibebesha mimba na akisema hiyo mimba utoe, yeye sio mlozi, ni mtakatifu kabisa, kwa sababu amesafisha ile hali ya mimba kusukuma na yeye tutupwe ndani ya wese au sijue fasi gani huko mashambani, inakuwa ni furaha sana. Inamaanisha dunia imegeuka na ina mawazo mengine. Panakuwa sasa vita vya wazee na vijana. Hilo linapelekea sasa watu kukimbia wazee. Lakini ukiangalia tena, tunapocheza mpira kabisa, tucheze mpira, twende kutafuta kadawa ili leo tuingize mpira tena kwa usiku kwa wazee. Niambie kale kadawa. Sasa unashangaa, huyu ni mbaya tena namwendea. Jamani, wabaya ni kwa tabaka zote. Kuna wazee wazuri na wazee wabaya, na kuna pia vijana wabaya na vijana wazuri. Vipi? Kuna vijana watatu katika kijiji kimoja wamekerwa kabisa na vijana kufa kila mara wanafariki. Hata wakasema kwamba wenye kutumaliza si wengine ni hao wazee. Wamekusanya hela nyingi sana ili wazee wote wamalizike, na wamepata dili kubwa sana. Wamechaguliwa, mwende mkamalize wote wazee wote ambao kweli wanatumaliza. Basi wameenda na hela zao, safari ndefu sana. Walipoenda huko wamekuta tena wazee sehemu fulani, mtuonyeshe kwenye kwa wafumu, ndio mtafuta wafumu we, msiogope. Wakawaambia kuna nafasi ambayo mtabakia kwanza, mubaki hapo ili twende kuwatafutia wafumu. Wamewakaribisha katika nyumba ambamo mmekuwa hela nyingi sana, dala nyingi sana. Wamebeba dala, wamekuta dala sehemu fulani. Kati ya store ile mlikuwa pombe tena za ajabu, na kulikuwa na bunduki, na kulikuwa pia dawa ya panya. Mubaki hapo, si tunaenda tutafute wafumu. Wale watatu wanabaki mule ndani, wanaangalia nyumba na madala pale, hela hizi tunapata dili. Wawili wakasema sisi wawili tubaki, yule mmoja tumuue, tugawe haya yote sisi wawili.
Uanza malizana.
Na ni kweli walichokifanya, wakatia sumu ndani ya pombe, silikuwa mule ndani, mwenzao akanywa, kwenye alienda akurudi. Wanawake wangapi? Wawili. Hawa wawili bado shetani anakuja tena, hizi zote si wawili? Hapana, bora mimi peke nibebe hii, nitafanyaje? Huyu tena katengeneza sumu kwa mwenzake, naye pia sumu akanywa. Huyu naye mimi kabisa hivi hizi hela na mimi kabisa tukawe na huyu. Akakamata bunduki akapiga mwenzake akafariki. Huyu naye wa sumu naye pia akafariki. Wenye kubaki wanangojea, wenye walienda waje tuambie walozi wako wapi?
Walishia huko bila nini? Bila habari. Inamaanisha vifo hivi, kuna wale walitakia vifo, wapo wao wenyewe. Uniambie jameni, mtanihurumia vijana, hata si tulipita hapo. Mimi kijana, kwa siku pombe aina 5 na kunywa bila kula, tena moshi naingiza ndani ya tumbo, kama ni ya shikoti, kama ni ya shikata, kama ni ya nini. Unatazamia kitu gani? Hayo maisha ambayo wewe umepewa, jameni, umepewa, lakini unachezea maisha yako. Ukifariki, mama yake ameua, bibi yake ameua, kumbe wewe mwenyewe umejiua. Na kuna wengine kweli watu wabaya wanaomaliza ni kawaida, na wengine ni kifo cha kawaida, na wengine Mungu anawahamisha watu walio wake. Wapendwa, huyu mimi nampenda sana, ni mtumishi wangu, naona pembezoni kuna watu wabaya, anaweza kaangamie. Mungu atakuita kwa haraka. Tusifu Yesu Kristo. Atakuita Mungu kwa haraka uende, ili usiende fasi mbaya, na yote yawezekana. Lakini tujua kwamba kisi umesikia somo la kwanza, kuna wale mawazo yao labda zilikuwa kama mawazo yetu, wamewazia kweli mtu akiishi miaka mingi, hiyo ni zawadi kubwa Mungu alimpatia, huyo ndio mtenda mema. Na ukifa kwa haraka, wewe ndio mtenda dhambi. Wamewaza hayo. Ndio maana kitabu cha kinasema kwamba hapana, sio hivyo, usidanganyike, kufa ni kawaida, si sote tutapita hapa, lakini tutambue kwamba uzee mzuri ni ule ambao mtu ana utu wema na watu wote. Na ndio mtakuta huyo mzee kama anaitwa Angelani, Waangelani utawakuta ni wengi sana katika familia. Na mimi nitazaa nitamuita Angelani, na mimi nitazaa nitamuita Angelani, na nitazaa. Na wengine wanatafuta nani aniite jina, jameni, sina. Una nini? Mkosi gani? Sijui mimi na wewe. Kuna wale labda wanawaacha, sio walozi hapana, lakini ni kaboza, hana hela. Jina nani upatie jina lake na utapatia nini? Sibani kamate jina la mtu anaenda nchi ya tatu, nimuite Jacqueline, atatoa makoloka mzuri ni katika utu wema wa mtu Kristo. Na katika hilo ndio maana tumeombwa, tunashauriwa, tumeambiwa ya kwamba andiko lolote lenye pumzi kutoka kwa Mungu linafaa kwa kufundisha, kuadibisha, kuongoza. Na ndio maana watumishi wa Mungu hawakomi kwa kukemea. Ndivyo ilivyo, ili tuweze kusaidia watu wengine wamuone Yesu Kristo Mwokozi wetu. Kila mtu atusome, akikuona anamuona Kristo ndani yako. Lakini kama wewe mtu anakusoma, mimi ndio Mkristo nimebatizwa, lakini hali ovyo, hali choka, inafanana yule ambaye aendake kanisani, mambo inakuwa ni ovyo. Tunashauriwa utu wema, kwa sababu watenda wema wote Yesu atawaacha, atawafufua. Lakini tushike mashauri jameni, tuachane na ubaya. Ubaya unatupoteza huko mbinguni jameni. Hakwendi mizigo nyingi sana, hapana. Njia ni nyembamba sana, lakini sisi Tuna mizigo nyingi sana. Usutwa twende, kuiba twende, kugombana twende, hivi na hivi twende, vya vile twende, vya hivyo twende, na vingine jazie. Yaani watu tuko ovyo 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 ovyo. Tunatoka wapi? Tunaenda wapi? Tunashauriwa tuachane na mambo kama hayo, yatatusaidia. Namalizia kuambia kwamba kuna wanyama wawili wameshapita katika hali zetu za maisha, tunawasikia kila mara wanasema hadithi zao, lakini kuna pongo wameishi katika msitu wawili, na walikuwa na mapembe mazuri sana marefu. Lakini siku moja msituni wametingwa na moto mkali, hawana nafasi ya kukimbilia. Lakini mmoja akasema, bwana, mimi najua hapa kuna mtu anataka akatusaidie. Kuna sehemu pale kuna jiwe kubwa sana, na pale kuna tundu, mtu akiingia mule ndani kweli inawezekana moto itapita na tutaishi na uzima wetu bila tatizo. Twende tukatishe mapembe yetu yatoke ili tuingie vizuri mule ndani. Mwingine anasema, haya yangu haya marefu nilipewa na Mungu, yakatwe yangu mapembe. Wewe uende, mimi niende. Yule akaenda zake, nikate mapembe, akakatwa mapembe. Moto umekuja sasa. Tukimbie sasa, tukimbie. Wote wawili wanaenda, yule ambaye mapembe amekatwa akaingia yake mpaka ndani, akaanza kuangalia nje. Mwenzako wa mapembe anasukuma, haiwezekani. Moto inakuja, anasukuma, haiwezekani. Moto imekuja, mkia, miguu, nini, kichwa, kadaveri. Pale pale amefariki. Sababu gani? Amekataa kukata mapembe. Na hizo hali zetu za ovyo ovyo, ndio mapembe tuyakate, ni maungamo. Tusibaki na ubaya kila mara, haitatusaidia kwenda mbinguni. Tuachane na hayo, tutapona sawa vile ile pongo ambayo imekata mapembe yake. Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
E Baba mwema.
Mstari, mstari. Mstari, mstari.
Boko kaburi.
Naumia ai.
Tuombe. Wako Mtakatifu alilinde na huyu ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake furahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, tuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. Ee Bwana, usipokee kazi zao njema, twakuomba utusikie. Tuombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu. Ee Bwana, watulize wote waliofiwa. Tuombeane sisi wenyewe ambao tuwasafiri hapa duniani, Mungu atuimarishe na kudumisha katika utumishi wake mtakatifu, tunakuomba utusikie. Mungu Mwenyezi, kwa imani tunashiriki kifo na ufufuko wa mwanao, tunaomba tujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen.
Ni umoja tu.
Huko na mtu mmoja
Ingia huko.
Ona.
Kuya huko.
Eh.
Wangu wanataka waingie hapo.
Sawa.
Wengine.
Unahitaji watu wa ngapi? Wawili tena ndani.
Muyomba uko naingia unatubomolea.
Bado mtu mmoja.
Huku Muyomba, ona wewe ukae huku. Si mmoja tu anapokea hapo. Bayomba sasa.
Bora wenyewe wanasumbua.
Ah, huku wao watu wawili. Huyu si mnene huyu.
Mukae kupembe, kumapembe. Mukae kumapembe. Shuka. Toa miguno.
Oya,
Musimamishe vizuri mulo. Msogeze huku, msogeze huku kidogo.
Oncle, wewe hapo sawa.
Hapo hapo hapo.
Sasa Muyomba.
Mutoke upande wa huku huku ndo.
Ona.
Katika wafu tunakabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake siku ya mwisho. Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe aliyoanzisha katika ubatizo wako. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele. Wewe ni udongo, utarudi kuwa udongo, lakini Bwana atakupa siku ya mwisho. E Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Tukumbuke daima kwamba maisha hapa duniani ni mafupi na ya kwamba tutakufa lini. Roho Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Raha ya milele umpe Bwana. Pumzike kwa amani. Uandikwe ishara ya mkombozi wetu Yesu Kristo kuliko ishara hii. Pumzike kwa amani. Bwana awe nanyi. Atubariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Turudi kula katika amani ya Kristo.
Itabakia hivi hivi, hakuna
Muyomba watu watoke sasa tuanze.
Jamani, mnapigana kwenye makaburi.
Subiri kwanza.
Yeah.
Muyomba nipe ingine niombe.
Fabio kwa wapi Fabio?
Hii. Weka stroma yangu. Weka stroma. Kastroma. Wajua nini? Eh? Bakubira me.
Nenda sana.
Eh, ba mlango.
Wataweka na wataweka beto hapo nafikiri ni mchezo.
Simwage maji chini pale vile.
Ndio simenti
hiyo. Ya Kongo hiyo. Binakuwa ya Kongo hapa hivi ya Ulaya. Sehemu tena watakuja baadaye hapa watapandisha karo hivi vinahusiana.
Ndio maana kamata vizuri kule.
Ile msalaba ile fundi msalaba ile msalaba. Mula huu atatoka. Mula huu atatoka de village. Ndio niko namwambia. Hatutamchagua, iko napiga sana.
Kweli. Niwe na Pierre tu.
Jana kujua saa mile karto mwa gini. Kujua saa mile. De village. 300,000. Karto moya.
Ya nini?
Ya nini?
Wapi tena?
Makosa
Wapi tena baba, wapi tena?
Leta ingine.
Mitano tena.
Hakuna kubakia.
300,000 karto mwagini. Ase mwana wake.
Hapo kuna mai tu hapo kuna chote. Yeye sima le maji. Sima yene mushikala.
Jumla watu 285.
Ndio alituma wakakaa duniani.
Yeye huyo.
Sasa ndio hiyo story ndio napendaga. Ndio na sababu niko na
hata dhambi na uzazi.
Sana.
Waende pembeni baje
Hakuna huko.
Mlete mchanga.
Umeisha.
Mchanga umeisha.
Imeisha.
Mtunulie wani yake yote.
Hii ya humu. Mchanga yote hii. Si hapa tu nimetoka huko pale.
Tena chini tena kuchafu.
Chini hapana.
Yote ni
Blaza,
mchanga huu wote.
Hii yote hii ni msingi Wewe chukua mwelekeza mkubwa.
pole pole. Kama kuna regea hivi.
Kamata wewe.
Sio pagumu panaregea.
Acha kazi ule mwache.
Pako teketeke. Karimu, ingiza tuone.
Sogeza hapo.
Wewe karibu huku kidogo huku hivi.
Hesabu hivi 5 5.
Usogeze kwa mbele kidogo.
Wewe Karimu.
Castro amepatia.
Wanasema watajenga
Hapana, baba mridhisha baba wapige nyundo.
Ile yake aliyengero iwe iwe.
Tena longe makaro. Wewe namwenda.
Wanatrishaka.
Namwenda. Tena na makaro juu. Yeye hata ile hapa
Bado itaruka na upepo. Weka zege hapo.
Weka zege, weka zege.
Weka zege hapa. Zege, leta zege.
Leta zege. Zege.
Zege.
Ya ameajiriwa, mimi sijaajiriwa. Mupate devilage kama mimi sina kazi. Hapana, devilage ameajiriwa tu kazi hizi kazi za njani.
Castro, de Ville, Castro.
Mitano tena.
Hatuonekani. Hatuonekani. Rudia kule nyuma.
Mitano tena.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.